Nikurudishe kwenye upande kidogo. Dayoo, kabla ya kujulikana wewe ni msanii ambaye umetoa hits nyingi sana. Ulikuwa unafanya kazi na wasanii kuwaandikia. Kuna baadhi ya wasanii nao pia wamekuja kulalamika, bwana, wasanii watu tunawaandikia watupi shout zetu. Kwa engo yoyote kuandikia au kuwa mwandishi wa wasanii ishai kukukata au kukuvunja nguvu au kutamani kupata credit zako kwenye ngoma ambayo imehit au kupata, au wewe kwako unaonaga haina noma?
Mimi kwa upande wangu sijawahi kwanza kumwandikia mtu kwa ajili ya kitu fulani chochote kile, sijui umaarufu, sijui hela, sijui ni hapana. Mimi nilikuwa naandika kwa sababu napenda muziki. Kwa hiyo kutokea hata siku moja kwamba eti nimwandikia mtu kama biashara, na ndio maana niliacha kuandika kwa sababu sasa nilikuwa naona watu wanaongea sana swala la kuandika kama ni biashara. Kwa mimi nikaona ngoja niachane nalo tu. Sio inapotokea tupo studio kuna mtu anahitaji kitu naweza nikamsaidia kama nahisi kuna msaada unatakiwa.
Sasa hivi mtu akitaka kuandikiwa na Dayoo ngoma sio chini ya shilingi ngapi labda anaweza kufanya naye kazi?
Siwezi kumwandikia mtu nyimbo.
Sasa hivi?
La, ni siwezi.
Lakini si umeshaandikiwa kina Malkia Karen huko?
Nishaandikia wasanii wengi sana, nyimbo nyingi sana zimeita ambazo hata sijai kuziongelea popote.
Kama ipi bwana Dayoo?
Nyingi yani siwezi kuziongelea, ndio maana nikasema haikuwa kwenye makubaliano yoyote, ndio maana siwezi kuzizungumzia. Ndio kuzungumzia hapa mtu akasema, "He? Wewe vipi tena?" Kwa hiyo siwezi kuzizungumzia. Yaani nimeandika ngoma nyingi sana.
Ambazo ni kubwa za wasanii wakubwa.
Ngoma kubwa zimeiti East Africa zaidi ya nyimbo 7 au 8.
Inakuwa inakuuma sometime kuona ngoma zimeondoka kama hivi, afu ukiwa mimi ndo nimeandika afu sina credit yote, hata pesa huenda sipata.
Mimi ni kwa sababu nafurahi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda kuimba chochote. Kwa nijikuta studio na rekodi nyimbo kama ni nzuri, naona kuna sehemu kuna kosa, yani utaniua, lazima nirekebishe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.